Kiwanda cha Itumbe, kaunti ya Kisii wametaka uhuru wa kujisimamia pasi na usimamizi wa kiwanda kikuu cha chai cha Nyamache. Akizungumza na wanahabari eneo bunge la Bobasi, kaunti ya Kisii, mkurugenzi wa kiwanda hicho Abel Kenyoru alisema kuwa wakulima hao wanataka kujisimamia wenyewe baada ya kuwa chini ya usimamizi wa kiwanda cha Nyamache kwa zaidi ya miaka 20. Aidha, Kenyoru aliwahimiza wakulima hao kutouza majani mabichi kwenye viwanda vya kibinafsi ili kupanua nafasi zao za uuzaji sokoni na kuongeza kipato chao ifikapo mwaka ujao.
Kitu ya ingine tumeongea ni juu ya kuseparate, yaani kutoka kutenganwa, kutenganishwa kutoka Nyamache tukae kama Itumbe factory yenyewe. Tumekaa miaka 20, miaka zaidi ya 20 tuko pamoja, kwani sisi hatujakomaa wa kujikalia na kufanya kazi sisi wenyewe. Hiyo ndio sababu tumekutana leo na kuongea na tukuambia wakulima wetu wasichoke na quality, walete quality, walete chai mzuri, walete chai nyingi, waache hii mambo ya hii soko huru. Soko huru inawapotesha kwa sababu sisi tunalipa bonus, tunalipa kila mwezi, tunalipa fertilizer, tunalipa extension, lakini hao wengine hawafanyi. Tunatengeneza barabara za zingine, lakini hawa wengine hawafanyi, wanategea tu kuja kuchukua chai ile ambao tumekuza sisi wenyewe. Na ndio sababu nawaambia muache kupeleka chai kwa hawa mang'irito, kwa sababu sisi sasa tutakuwa na chai kidogo sana, na hiyo cost itaenda juu, na ndio mtakosa kupata bonus kwa sababu hamuleti chai.